Ndugu mtazamaji wa Mwandandila TV, popote pale ulipo unapotazama chaneli hii popote ulimwenguni, inawezekana upo nje ya Tanzania, upo Angola kule, upo Rwanda, upo Bukavu kule, upo Maputo kule, Delgado Msumbiji kule, pengine upo Malawi Lilongwe kule, uko Bujumbura pale, uko Somalia, uko Mogadishu, upo Nigeria, ama upo Colombia, uko California Marekani, uko Los Angeles uko, ama uko Norway, Cambodia huko, Oman, Warabuni, China na kokote kule. Mungu akubariki sana. Ni kukaribishe sana. Mimi ni kuhani na mtume Hweni Mwandandila ambaye ni mwandishi wa habari pia. Nina imani ya kwamba umekuwa na siku iliyo njema sana. Ni kukaribishe sana, na wakati huu hapa unapotazama chaneli hii nataka kuweza kuzungumza na wewe kwa habari ya neno la Mungu. Na kama ilivyo ada, pia chaneli yetu inajishughulisha na mambo mbalimbali ya kijamii pamoja na neno la Mungu. Na leo hii natamani kujikita kidogo kuzungumza na kundi la wasafiri wanaosafiri kwa kujivika utu wa kimungu kwa nje, lakini ndani wao ni wapagani. Yaani kwa nje wanaonekana ni watu wa Mungu, lakini ndani wao ni wapagani. Na mambo yote ya kiroho huanzia rohoni kabla ya kuja nje, kwa mtu wa nje mwilini. Ni kwa namna gani? Naomba tusome kwa pamoja kunako kitabu cha Waraka wa Yakobo kuanzia ule mstari wa 16, kumlazi, Waraka wa Yakobo 4, Waraka wa Yakobo 4 kuanzia ule mstari wa 16 na ule mstari wa 17, Biblia inasema: lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu, kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Kwake yeye anayeyahubiri hayo mambo mema lakini hayatendi, yeye ni dhambi. Na zaidi ya kusema dhambi ni kuongezea kusema kwamba kwake yeye ni upuuzi, kwa sababu huweza kujadili habari ambazo yeye hawezi kuziishi. Inawezekana ni mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiza wakati huu, ni mchungaji, ni nabii, ni mtume, ni mwinjilisti, ni mwalimu. Umekuwa ukisimama katika madhabahu unahubiri, watu wanakutazama, watu wengi, una kundi la watu wanaokufuata, lakini umekuwa ni miongoni mwa watu ambao unakemea dhambi ya uzinzi, huku na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatembea na washirika. Inawezekana ni mwimbaji, unamwimba Mungu, unamsifu sana, lakini ni moja ya watu ambao ni wazinifu na unazini kiasi kwamba ule upako unapokelewa na watu kwa sababu wamekuzoea kwa utu wako wa nje. Unatembea kwa wingu la jina kwa sababu ulishakubalika, ulitengeneza jina, lakini kiuhalisia wewe ni mdhambi. Tuna kundi kubwa la watu wengi ambao walikuwa ni watumishi wa Mungu wazuri sana, walikuwa ni wahubiri wazuri, waimbaji wazuri, lakini leo wamepoteza mwelekeo. Kwa nini? Kwa sababu walidili kufahamika kwa utu wao wa nje, lakini ndani hawakutaka kuweza kutengeneza. Walitaka kutengeneza mafanikio ya nje, lakini sio mafanikio ya kiroho. Hawakutaka kuwa na Yesu, walitaka kuwa na vitu. Itakupotezea muda. Yesu anarudi tena. Lazima ukubali kutembea katika muktadha wa neno la Mungu vile linavyosema na kukiishi. Biblia inasema yale wanayowaambia hao mafarisayo au hao wakuu wa dini yashikeni na kuyatenda, lakini mfano wa matendo yao msiwafuate, maana ni watu wa kusema tu, lakini kutenda hawawezi. Itakusaidia nini kama mchungaji leo ukihubiri sana madhabahuni, lakini pengine unatembea na Shemas, unatembea na kiongozi wa praise, unatembea na mtu fulani, katibu wa kanisa, ni mwanamama au mtu yeyote ambaye unaona kimsingi ana cheo ambacho unaona katika cheo hiki ninaweza kuwa karibu naye kifedha na hata kimahusiano. Sikiliza, mbinguni hatutakwenda na ndoa, mbinguni hatutakwenda na mapenzi au wapenzi. Mbinguni watakwenda wenye moyo safi. Na Bible inasema heri wenye moyo safi. Nini maana hiyo heri? Heri kwa sababu wanatembea kwa kanuni zile ambazo Mungu anazihitaji na hawatembei kwa vile fikra zao zinawataka. Usiku wa leo chukua hatua. Biblia inasema basi yeye ajuaye kutenda mema, yeye ajuaye kuyatenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Inawezekana hata wewe pia umekuwa ukidhania kuyatenda mema, ndani ya moyo wako huna ukarimu, lakini unatoa kwa sababu watu wakuone.
Kuna watu wamekuwa wakijitoa kutoa misaada kwa watu wengine kuonekana. Ndio maana hata makanisani leo ni jambo la kawaida, mtu anatoa sadaka, anainyanyua 10,000 au anainyanyua 50,000 ili watu waweze kumuona. Lakini kumbuka kisa cha yule mwanamke. Yesu aliwakosoa wale waliokuwa wakitoa fedha kwa kuonekana. Aliwaambia mwanamke huyu ametoa hadi sehemu yake ya mwisho, alitoa hadi moyo wake, alitoa kutoka ndani. Hakutoa kwa sababu katika vitu alivyokuwa navyo aliridhika, alitoa kwa sababu ya uaminifu. Lakini wale walitoa kwa sababu vilikuwa vingi, sasa walikuwa hawana sehemu ya kupeleka, acha wakaipendekeza kanisani. Haikusaidii, itakuchelewesha, kwa sababu Yesu anaporudi hataangalia vile ulionekana na watu, ataangalia vile ulitakiwa kufanya kazi yake na uliishi katika utakatifu. Utakuwa na nafasi kuingia katika mkono, kwenda katika upande wa mkono wake wa kuume na sio katika mkono wake wa kushoto ambako itakuwa ni lango la jehanamu. Ndugu mtazamaji unatazama, mchungaji unatazama, mshirika unatazama, ni mwinjilisti au ni mtu yoyote ule. Mbinguni hatutaenda kwa sababu ulikuwa ni mtume mkubwa, hatutaenda kwa sababu ulikuwa nabii mkubwa, hatutakwenda kwa sababu ulikuwa ni mchungaji na washirika wengi, hatutakwenda kwa sababu washirika wako ni waaminifu katika utoaji. Tutakwenda katika kuwa na moyo safi, moyo wenye haki, moyo wenye kicho. Hivyo sipo kwa ajili ya kuweza kuhubiri kutaka fedha yako, nipo kuhubiri kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Inawezekana unatenda dhambi nyingi, ni mtu wa kuzungumza habari ya kwa Yesu. Kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kwa kweli tunakuwa ni wazima. Kwa nini mpaka leo bado ni mgonjwa? Kwa sababu umedumu kujengeka katika akili ya kirokole, umedumu kujengeka katika akili ya kidini. Ni msabato, ni Muislamu, ama ni Mpentekosti au ni nani? Haikusaidii. Hiyo sio tiketi ya kuingia mbinguni. Tiketi yako ni kuishi maisha matakatifu na sio kushika dini. Kuna mtu mwingine anasema kwamba mimi kwa baba yangu wa kiroho huwezi kunitoa, mimi nitafia pale. Sikiliza, kama ulikuwa mpagani mwanzoni au ulikuwa ni mchawi au unakotoka kwenye ukoo wako ni wachawi, na Mungu akakubadilisha ukaenda hapo, na hata sasa pia anaweza akakubadilisha kutoka hapo kwenda sehemu nyingine, kwa sababu bado safari yako haijafika. Usijisahau, usijisahau, usiishi katika maisha ya dhambi. Wakati tuliobakiwa nao ni mchache. Pengine leo upo lakini kesho haupo. Pengine leo hii upo lakini baadaye tutakuita maiti. Je, utakwenda katika mstari gani? Ndugu mtazamaji, nikutie moyo, unapodumu kumsubiri Yesu, matendo yako yawe masafi, maisha yako yawe safi, na wewe uwe miongoni mwa hilo kanisa litakalotwaliwa lisilo na kunyanzi wala mawaa. Mungu akubariki sana. Mimi ni kuhani na mtume Hweni Mwandandila, Hweni A. Mwandandila kutoka huduma ya NMYU International Ministries. Ijue kweli na utawekwa huru. Hakuna kuwekwa huru katika ugonjwa, hakuna kuwekwa uhuru katika uchumi, hakuna kuwekwa uhuru katika kitu chochote bila kuijua kweli. Hiyo kweli ikikaa ndani yako itakuweka uhuru yenyewe kwa kila kitu, maana itakuwa ni taa. Nuru mpya ifunuliwe kwako. Shalom, shalom. Mungu akubariki. Ngoja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye anatazama. Asante kwa sababu umekusudia kuweza kubadilisha maisha yake. Amekuwa akitembea katika maisha ya dhambi na sasa ameshajua nuru yako. Kambadilishe pale, asiwe ni mtu wa kusema lakini asiyatende yale anayoyaongea. Itakuwa kwake ni upuuzi, haitakuwa na maana. Na Yesu atakaporudi mara ya pili hata stahili katika uzima wa milele bali jehanamu. Mkumbushe kumbadilisha afae katika uzima wako wa milele. Ninakushukuru kwa sababu utaganga moyo wa kila mmoja ambao pengine alivunja kanuni zako, maradhi yakaingia kwako kwa sababu aliacha mlango wazi. Tangu sasa ninafunga malango yake yaliyokuwa yakiingiza mabaya, yakiingiza mapoza, na akaanze kuzaa mambo yaliyo mema. Kwa jina lako Yesu Kristo, badilisha maisha yake na ikawe hivyo. Ninaomba na kushukuru nikiamini imekuwa. Amen. Shalom, shalom.